Kila kuni litashika moto. Ndicho ambacho tunachokiendea. Kila kuni litashika moto. Nataka tukaliangazie neno la Bwana kabla tujafanya mambo mengine ya maombi na mambo mengi sana ambayo yanakwenda kufanyika. Kuna madhara gani moto unapozima ndani yako? Yesu anazungumza maneno machache, heri kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu. Heri kuwa moto. Hili jambo ni kubwa sana. Mlokole lazima uwe moto. Upentekoste ni moto. Huo ndio Upentekoste. Tofauti ya Upentekoste na dini zingine ni ule moto. Hiyo ndiyo tofauti. Biblia ni ile ile, tunaweza tukasoma yenye vitabu 60 na tunaweza tukasoma wote, lakini kinachotutofautisha mtu na mtu ni ule moto. Kinachotofautisha madhehebu ni ule moto. Mnaweza mkawa na jina moja, Urejesho Katoro, Urejesho Bukoba, Urejesho Chato, lakini moto ni tofauti. Inaweza ikawa mimi nilikuwa Church of God, lakini nilimsikia mzee alikuwa anasema Church of God mnayoiona hapa sio kila sehemu iko hivyo. Sijajua hao vijana kule wanafanya nini. Mtu mmoja anitie, naona wanazurura kule nje, kule nyumbani kule. Tofauti ni kitu gani? Moto. Kitakacho kutofautisha wewe katika ulimwengu wa roho, una moto kiasi gani? Mnaweza mkawepo hapa wote mnasali kanisa moja, lakini mko tofauti. Wakati Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anakuja, dini zilikuwepo, dini zilikuwepo, na watu walikuwa wanaenda kanisani, na watu walikuwa wanatoa sadaka, na watu walikuwa wanaomba, na watu walikuwa wanaenda milimani, lakini hawakuwa na moto. Haleluya! Baada ya Yesu kuja, hakuja tu alafu watu wakapata moto. Hapana, kulikuwa na process, kulikuwa na process. Kwanza walikaa na Yesu,